Malaha hina manaani nnas, amenipa mali yake wakati wengine wameninyima mali zao. Bi Khadija ndiye aliyemzalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wote kasoro Ibrahim. Kwa ajili hiyo mimi sikuishangaa sana kuona wanawake wanatupita katika kila nyanja za kupeleka mbele dini hii. Kwa mnasaba huo wa kuliona hili, nimeona nizungumze kitu kuhusu hawa akina mama. Al-ummu madrasatun, mshairi mmoja aliwahi kusema, in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiban a'raf. Nasema mama ni sawasawa na chuo au shule, ukimwandaa vyema wewe unaliandaa taifa. Huandai mama tu, yule mama tunayemwandaa huwa tunaliandaa taifa lote wote, mpaka sisi hapa tumezaliwa nao na tumeandaliwa na wao. Na ndio maana mwenye kutaka kupiga mfano wa kutoweka watu wote duniani aliwahi kusema kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmul. Kila aliyezaliwa na mwanamke, alisema kullu bin untha, kila mtoto wa mama, kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata akiwa salama kiasi gani, kwa muda mrefu kiasi gani, awe na afya kiasi gani, yauman, ipo siku moja, ala alatin hadibaa mahmulu au manqul, atabebwa juu ya jeneza, kwa maana kwamba atakufa. Kwa hiyo anaingiapo kila aliyezaliwa na mwanamke. Kama hakuna aliyezaliwa na mwanamke katika sisi, eti tunadanganywa siku nyingine eti kuna mwanamume wa kwanza kazaa, uongo. Hamna mwanamke aliyezaa wala hakuna atakayezaa katika wanaume. Basi wote waliozaliwa na mama watakufa. Mimi na wewe, ipo siku, umri uwe mrefu utakapokuwa, al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri wal-laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Kama vile usiku uwe mrefu utakapokuwa, lakini alfajiri itafika, kutaadhiniwa, utasikia salatu khairun minan nawm, uwe usiku mrefu utakapokuwa, na vile vile umri uwe mrefu utakapokuwa, tutakufa siku moja, tutaondoka katika hii dunia. Kwa ajili hiyo basi, hawa akina mama ambao kila unapokwenda unawapata wao mstari wa mbele, sisi tunatakiwa sisi ndio waandalizi wao, kwa sababu Allah akatupa sifa nyingine katika Qur'an akasema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Najua Maalim Dimoso alikuwepo hapa na huu uwanja huu ni wake yeye. Mimi ni mwanafunzi katika kadhia hii, lakini nasema kama hii ni bahari katika hilo, kad yujadu fi nahri ma la yujadu fi lbahri, wanasema unaweza ukapata kitu kwenye mto ambacho hukukipata kwenye bahari. Kad yujadu min almafduli ma lam yujad min alfadil. Hizi ni taratibu za kiadabu la Arabi. Maalim Dimoso anajua uwanja huu kuzungumza vizuri sana. Mwenyezi Mungu awaweke mashekhe wetu, ulama wetu, wahadhiri wetu, maamiri wetu, wanafanya kazi kubwa. Sisi kwa hakika tumekulia kuipenda dini kwa sababu ya hawa maamiri. Huyu Amiri Lulu jina lake katika masikio yangu lina zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ukirudi nyuma katika umri wangu miaka 40, unapata hapo ni mtoto wa miaka 7, 9, 10. Majina ya kina Amiri Lulu, Amiri Fimbo, Amiri Alawalina, Amiri Yunus, mamarehemu, hawa wote sisi ndio tulikuwa tukifika kwenye jitimai kubwa kule Kenya. Kulikuwa kuna mpaka leo kuna sehemu inaitwa Diani. Sisi tulikuwa tukienda, mimi na miaka 10 nilikuwa nikienda Diani. Anajua Amiri Lulu, tunachungulia kama vile watoto wanapochungulia, na sisi tunapiga kelele zile zile. Leo eti na sisi ndio tunasimama mbele tunatoa mawaidha. Wakati tulikuwa tunawafanyia wazee kelele, na wazee walikuwa hawatufukuzi, wanatuambia tuacheni kelele, na watoto hawafukuzwi msikitini.
Wanasema siku ukiona msikiti wenu hauna watoto mjue mmeangamia. Na ndio misikiti mingine inakuwa hivyo. Maamiri hawa ndio waliotupendezesha wakatulia himma na hamu ya kuipenda dini na hamu ya kuzungumza. Tukauliza, kwa nini huyu Amiri Lulu ndio jina lake? Asema hapana, mzee Darwesh alikuwa anasema huyu akiongea maneno yake kama vile lulu, akaitwa Amiri Lulu. Mwenyezi Mungu awaeke maamiri, msivunjike moyo na kazi hii, na maamiri wetu hapa Wafuoni ambao ni Fuoni imezaa hii Kianga na Kidoti, kina Amiri Wakati, Amiri Ali, katibu wangu Jabu, ni watu muhimu mno wanaofanya hizi kazi. Kama kuna watu wananisikia, msije mkawatupa mikono watu waliokubali kubeba risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitangaza katika ulimwengu leo. Akina mama.